Okay. What's up again? Karibu tena katika YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Talent, na kama hujasubscribe, subscribe, bonyeza alama kengele ili wewe ikusaidie uwe mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila itwa leo. So na kama hujasubscribe, nisaidie kusubscribe na ndugu yangu, maana ndo support yako kwangu. Na kama unataka kunitafuta basi nicheke kupitia namba 0719 368745, tunaweza tukabonga. Kama unataka plugin, kama unataka preset, kama unataka samples, unaweza kunicheki kwa kiela kidogo, basi tukaweza kupeana madini ya kutosha kabisa. Na leo bila kupoteza muda tutakwenda kuelekezana namna ya kupiga amapiano beat simple ambayo inaeleweka kabisa. So kwanza kabisa lazima tuelewe kwamba amapiano zina aina ya sample zake. Amapiano hazishei sample. Kwa hiyo kuna aina ya sample zake. So lazima kwanza uwe nazo. Amapiano, so unaweza kwamba unaweza ukatumia tu sample zozote zile. Hapana. So tutakwenda moja kwa moja kwanza kuelekezana namna ya tempo. Tempo ya mapiano mara nyingi tunatumia kuanzia 110, 112, 113, hizi sana 15, lakini 113 unaweza kupata beat ya mapiano ambayo itakuwa iko standard kabisa. So amapiano pia jinsi ambavyo tunatengeneza ina tofauti kidogo kwenye kupiga, kuanzia kwenye masuala mazima ya snare nini na nini na nini, vitu kama hivyo hapo. Lakini pia hata kiki zake sio zile kiki za kubounce kum, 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 hamna. Zinakuwa ni kiki fulani hivi kama zisikiki, kama zinasikika vile. Yes. Pia snare zake zinakuwa kama vile zinagonga zinaacha. Yeah, okay. Let's say. Yeah. Yeah. Yaani zinakuwa kama zinasikilizie. Yeah. Na kama utahitaji hizi sample pia nicheke kupitia namba 0719368745. Nitakupa zote mwanangu, kawaue huko. Twende. Okay. Okay. Shakers ndo amapiano wazee. Kama hizi hazipo hakuna amapiano. Hizi ndo kila kitu kwenye muziki mzima wa amapiano. We. Tuangalia nzuri nzuri. Yeah, hii kidogo naona imechangamka. Tuangalia konga barafa. Yeah, hii hapa. Yeah, yani hakikisha vitu vyako kama vinakuwa vina jump hivi. Usipige vitu kama unapiga zuku au afro pop ama bongo flava. Vitu vya mapiano vinakuwa kama vina jump, vinakuwa kama vinatoka kwenye vyumba kidogo. Yeah. Yeah. Yes. Nitaongeza snare hapa. Utakuwa unaweka kitu unasikiliza. Yeah. Okay. So weka mavitu mengi hapo, mimi naona inatosha kabisa. Kitu kingine ambacho kinafuata hapo, unapiga tu kodi za kawaida tu.
Hamna vitu vya maajabu, msichanganyikiwe ndugu zanguni eh. Mambo ni yale yale tu. Tutapiga tu zangu kodi za kawaida. Okay. Piga kodi hapa za kawaida. Okay. Tapiga tu kodi za kawaida kabisa. Okay. Tapunguza kidogo kodi. So baada ya hapo utatafuta saxophone. Sawa eh? Utatafuta saxophone. Saxophone hapa hii itatembea tu. Kila kodi utakao umepiga, iwe G, iwe A, iwe nini, saxophone huwa haibadiliki. Yaani kama ulianza na G basi saxophone unapiga inaanzia hapo hapo G mwanzo mwisho. Yaani usipige hivi kwa mfano. Hapo unakuwa mzee umeharibu. Yaani inakuwa inatembea mazima. Kama hivyo. Yeah. Okay. Okay, unaweza kupiga kitu kama hichi. Hakikisha vitu vyako na balance vizuri. Pia hapa tutaangalia sound ambayo ina sound good. Yeah, hii kidogo iko good. Yes. Mpaka hapo kuna lile dude inaitwa kagapi hili? Hili liko wapi hili dude? Hili liko hapa. Liko hapa. Hapo utakuja hapa kwenye pads. Yes. Utatafuta hapa. Ili hapa ili. Angalia sehemu ambako nimeenda usichanganyikiwe ndugu yangu. Hapa kwenye pads inaitwa Diablo T. Hapo ndo kwenye maunyama so. Kwa ili hapa utalipiga kulingana na kodi yenyewe jinsi inavyoenda. Kwa hiyo utapiga kama kodi. So liko juu, utalishusha kidogo chini kwa sababu inabidi liungurume. Umelisikia eh? Usipigie juu hilo. Mama gana guna, baba gana guna, hey mama gana guna yo, baba gana kuna huyo, yo kilimesha waka, oh makingesha dada. Tatizo bana, mwalimu wenu na mimi napenda kuimba, ndio maana nikisikia tu vitu kama hivi najikuta na mizuka. Hey, hapo wazee inakuwa tayari. Sasa kuna dude moja ile ambalo wengi sasa nao pia wanataka kulijua. Ila kagapi hili? Ambao kwenye mapiano siku hizi linatumika sana, ili hapa hili. Ili hapa hili. Sikiza nyimbo zote, ya Rayvanny hii mpya, hii ya Diamond, Jans kama anajilegeza, dum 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 dum, oh jilegeza, dum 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 dum. Sasa yale pale yale ndio tunapata kwenye dude kama inaitwa Harmless.
Humu ndo unyama wote yani, kwa sababu amapiano zinataka zile, unasikia, zinataka zile soundi za kijini. Sawa eh? Kwa hiyo hapo dum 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 dum, tunaweza tukapiga ba hivyo. Hapa. Yes. Sasa hili huwa linakuja kutokana na mizuka hapo katikati katikati. Ila hapa sasa hizi tunaelekezana namna ya kupiga hizi log drums. Okay, log drums. Yes. Log drums hizi hapa. Okay. So log drums, yep. Yeah. Mix kidogo hapa ili kusudi tuweze kupata hii bass. Tutakata hizi high. Okay. Tuweka distort kidogo. Okay. Tusikie hapa inapokuja. Alafu kitu kingine, usipende kuyachanganya sana haya. Usipende kuyachanganya sana. Unaweza kupiga kawaida na lika sound good. Kama hivi. Okay, sorry. Oh, go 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 mama go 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 mama mgongo, ah, nipande mgongo mama ukinipe mgongo da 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 gongo. Ni hayo tu ndugu yangu. So the basic needs, lazima ujue drums jinsi zinavyopigwa. Hizo mambo ya vinanda ni kawaida tu, hayana mambo mengi, ni wewe jinsi ambavyo unakuwa na create. Chord ni za kawaida na drums zinakuwa zina sound kama hivi. Basi hakikisha vitu vyako vinakuwa vina dokoa dokoa tu. Hizi mambo mengine yanakuwa ni rahisi tu. We sina la ziada, naitwa Talent, check kupitia namba 0719368745 au unaweza ka comment, uka like, uka share, ukawasaidia na wenzio pia wakaona. Pia nenda katika link yangu about yangu ya YouTube, utakuta kuna link hapo itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Sina la ziada kwa siku ya leo, tukutane tena katika masomo mengine. Naitwa Talent.